Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Yo, mambo vipi? Karibu sana kwa mara nyingine. Asante sana kwa kuendelea kuitegea sikio Mino TV na kushukuru kwa dhati ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu na ambaye bado hujasubscribe, ni vyema zaidi usubscribe on time kupokea taarifa mbalimbali. By the way, mimi naitwa Nondo Official na nipo hapa kwa ajili ya kuletea exclusive interview kwa mara nyingine na mshikaji anaitwa Stopa Benz, lakini wengi tunamjua kama mtoto wa Marioo. Alitrend sana mwezi uliopita baada ya kudai kwamba Marioo ni babake mzazi na anamtafuta, anataka apate msaada kutoka kwake, pia anaimba, anapenda mziki na nini. Alizungumza vitu vingi sana. Sasa leo tumerudi ili kuweza kuja kupata madini kutoka kwake kwa mara nyingine tena. Maana interview yake ilitrend, ilikuwaje baada ya interview kutrend, alipata nafasi ya kuonana na babake au ilikuwaje? Lakini pia ukiachana na hiyo, kuna video yake inaonekana ikiwa pamoja na wasanii wa Bongo Flava kama Vanillah na B2K wakiwa kwa pamoja kama wapo mazingira location. Inakuwaje? Kapata tafu kutoka kwa baba ya kufanya collab na wasanii hao au vipi? Na hiyo haitoshi tu, kuna video inaonyesha kama anapewa zawadi hivi ya cheni na Vanillah wa Kings Music. Sasa tunataka aweze kutuambia kwa kina ilikuwaje, alikutana nao vipi na wamejuanaje, lakini vipi kuhusu baba yake, mazingira yake ya maisha yako vipi, ameingia rasmi kwenye mziki, ameachia goma lake linaitwa Waiter, ameonaje mwendeleo wa goma lake. Hivyo ndio mambo ambayo nataka leo tuzungumze naye. Mimi ninachokuomba, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu, na baada ya kusubscribe hakikisha unabofya alama kengele ili on time kupokea taarifa mbalimbali. Lakini kubwa, hakikisha unatufollow kupitia mitandao ya kijamii kama Instagram tunatumia MinoTV_TZ, kwenye Facebook tunatumia Mino TV TZ, TikTok tunatumia Mino TV TZ na Twitter ni hivyo hivyo. Kwa hiyo hakikisha umetufollow ili uwe wa kwanza kupokea taarifa mbalimbali, na hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupokea taarifa zote. Kama una swali kumhusu Stopa Benz aka mtoto wa Marioo, unaweza kuniwekea swali lako kupitia hapo sehemu ya comment. Next interview nitamuuliza swali lako ambalo ulituwekea hapo. Kila swali la mmoja litapata nafasi ya kuulizwa kwa mshikaji ili aweze kutujibu. Lakini leo kwanza ngoja tu enjoy majibu yake ya haya ambayo tutamuuliza about lifestyle yake na trending ambazo zilitrend hapa kati kumuhusu. Hakikisha umetulia nasi, subscribe, hakikisha pia unabofya alama kengele ili wa kwanza kupokea taarifa mbalimbali. Yes, Stopa Benz kwenye Mike za Mino TV once again. Huyu hapa tuko naye Toto la Marioo. Inakuwaje bro?
Fresh inakuwaje?
Fresh kama kaa.
Kama kawaida, unyama,
Nyamwezi. Okay. Mambo mengine yanaendaje lakini mwanangu?
mambo mengine yanaenda, namshukuru Mungu, tunapambania yanaenda. Yeah.
Naona sasa hivi amejipata kidogo, afya imekaa fresh sana.
Hamna bado na stress bro, si unajua bado namtafuta faza hivyo. Yeah, kwa hiyo sijapata connection yoyote ya kuwa naye jirani, ya kuongea naye.
Masuala ya faza bado haijakaa vizuri mpaka.
Yeah, bado hajakaa vizuri kwa sababu bado watu hawaamini. Kwa hiyo kupata connection ya yani baba kupata ule mwamko wa kusema nitafute mtoto wake au ani text, si unajua hivyo, au anipigie simu, unakuwa bado kwa sababu watu hawajalizia bado. Yeah.
Na vipi kuhusu muziki wako? Kwa sababu umetoa ngoma inaitwa Waiter. Goma lako kidogo kama la kubang bang sana hivi. Vipi linaendeleaje?
Goma linaenda, yeah, linazidi kuwafikia watu tofauti tofauti na comment za watu kibao naenda kuzipata. Yeah.
Umemcheki Faza DM, labda umemtumia video clip kwamba Faza nime release?
Yeah, nimemcheck DM lakini hajafungua na hisi sasa hivi ana stress, kwa hiyo hawezi kunijibu kitu chochote.
Ana stress ya nini?
Ana stress kwa sababu mambo kibao ashamtokea, mambo ya Chino sio nini, kugombana gombana, afu isitoshe ya mambo ya Paula kuhusu sijui mtoto sijui nini, ya hivyo.
Na kweli hapa kati kama ilitokea sitofahamu hivi ya Abigail Chams na Paula, na ikaonekana kama Marioo alitia neno, sijui uliyaona?
Ah, hiyo hapo sikuiona, sikuzingatia, labda nilikuwa stress sana kwa sababu sikuingia mtandaoni tena kuangalia. Yeah.
Watu walicomment mambo mengi sana baada ya ile interview yako ambayo wewe mwenyewe unadai kwamba Marioo ni babako mzazi na nini, unataka kuzingatia, unataka kukutana naye, unataka kuishi naye na nini. Watu wengi sana wana comment positive. No, wana negative comment ni nyingi. Watu wanadai kwamba wewe unatafuta kiki, unashoboka, unaongea vitu visivyofaa kwa sababu haiendani wewe kusema Marioo ni babako na nini, wewe unaonekana mkubwa hata kuliko Marioo. Sijui uliziona hizi.
Niliziona zile comment, yani niliziona, nilisoma, lakini mimi ninachojua Marioo ni babangu, ushaelewa. Kwa hiyo zile comment za watu tu bro, wewe mwenyewe unaweza kuwa unafanya kitu chako watu wasipende, unajua. Yeah, kwa hiyo kawaida atakavyo comment vyovyote tu fresh yani. Yeah, ila mimi ninachoamini Marioo ni babangu. Yeah, ndo niko kwenye harakati za kumtafuta. One day inawezekana Faza atakuja kutoa jibu yeye kamili. Yeah.
Hivi katika ile interview the way ilivyoenda viral na page mbalimbali kubwa za gossip zikaposti, watu wakatoa comment. Kuna comment ambazo zilikuumiza sana kwa kweli.
Kwa sababu yani ukweli naujua mimi. Na comment nyingi ni watu wengi wanacheka kwa sababu waamini, unajua. Ya, kwa hiyo comment iloniumiza labda yani labda kama niliona nilipotezea tu labda, kwa sababu comment nyingi ni za kucheka na comment nyingi pia zilikuwa zinanifurahisha, zilizoniumiza ni chache. Nazo sijazingatia, ndio maana nimeziforget ya.
Moja ya comment iliyokufurahisha ni ipi?
Comment ilionifurahisha baada ya mtu mmoja kusema labda babangu kabla hajazaliwa mtoto alikuwa anaishi kwa mjomba.
Yaani kabla baba hajazaliwa mtoto
Anaishi kwa mjomba. Kwamba mimi nilikuwa naishi kwa mjomba kabla babangu Marioo hajazaliwa. Kwa hiyo nilicheka sana bro, nilicheka ya. Lakini najua kila mtu analichukulia jambo tofauti ya anavyoona yeye ya.
Katika ile interview iliyopita ulidai kwamba alikuwa hataki haya mambo yafike kwenye media, na wewe mwenyewe ulikuwa unakatazwa hata na madha kuyapeleka kwenye media, lakini mwenyewe uliona uyafikishe kwa sababu ya kuona no way out. Kuna ujumbe wote umepokea wa kifamilia au simu umepigiwa baada ya ile interview ulifanya?
Ya, nimepokea ujumbe pia wa kifamilia, lakini familia ilikuwa inasema kwa sababu watu wengi hawajui bro, unajua ya, hata kwenye familia yangu tunajua mimi na mama tu. Ya, kwa hiyo baadhi ya ndugu ndugu pembeni tu akasema vipi ushaanza kuvuta bangi sasa hivi, unajua. Lakini nikamwambia hamna, nyinyi mniache kwanza, mimi nafanya jambo langu, kwa sababu kikubwa mimi na mama ndo tunajua swala zima.
Kwa hiyo kuna wanafamilia, yaani watu wa familia yako ambao walikuuliza kama unavuta bangi kwa sababu wanashangazwa kuona wewe unadai kwamba Omari ni babako.
Ya, wakajua labda nachanganyikiwa, si unajua. Ya, wakajua nachanganyikiwa, lakini simu nyingine sipokei kwa sababu unajua ndugu bwana wana maneno maneno, kwa naachana nao kwa sababu mimi na jambo langu pia nalitafuta.
Labda wao wanajua kwamba kuna baba yako mwingine.
Hawajui chochote, hawamjui babangu, wenyewe hawamjui. Ya, kwa sababu ilikuwa asili yetu mimi na mamangu, nilikuja kukua ndo mama kanambia. Kwa hiyo sisi wawili ndo tunaijua swala zima.
Okay.
Yeah.
Ilionekana video hapa kati ukiwa na Tommy, ukiwa na Vanillah Music wa Kings Music na B2K. Unafahamiana nao vipi hao?
Tulikuwa location kwa sababu B2K ni kama brother yangu. Ya, na kuna nyimbo naye, nyimbo moja nilimba naye. Kwa hiyo ni kama brother ambaye ana appreciate kwamba tumetoka sehemu moja hivyo.
Kwa hiyo ushawahi kufanya kazi na B2K?
Ya, nishafanya naye kazi moja ya ngoma na track yetu tayari ipo YouTube.
Je, B2K mwenyewe baada ya kusikia una doubt unadai kwamba Marioo ni father yako kama mshikaji ambaye umewahi kufanya naye kazi na mlitoka naye same, hakushtuka labda?
Sijapata muda wa kuongea naye, najua aliona, lakini sijapata muda wa kuongea naye kwa sababu ni mwezi uliopita na ndio tufanye interview. Ya, kwa hiyo kama nikipata muda wa kuonana naye nikakaa nikaongea naye, ya, anaweza kanambia mawili matatu kupitia hilo. Yeah.
Kwa hiyo B2K ni brother ambaye ndo nazoeana naye, lakini kwenye ile video clip inaonekana ukiwa na ukaribu sana labda na unaonekana kuwa na ukaribu sana na Vanillah Music zaidi hata B2K, na inaonekana Vanilla alikupa pale zawadi, ni kama alikuwa anakuvisha cheni hivi. Ilikuwaje kwaje? Hebu tusimulie kwanza, ilikuwaje hadi ikafikia Vanilla anakuja anakuapproach anakuvisha ile cheni na nini?
Tulikuwa location unajua. Ya, tulikuwa location kwenye ile nyimbo ya Lala. Ya B2K, ile nyimbo ya Lala ya. Kwa hiyo tulipokuwa location pale sasa tukawa tumekaa pale na Vanilla nini, ndo akawa ananiuliza uliza maswali nini, nikamwambia kuhusu mifa zangu Marioo hivyo na hivi. Akasema umemtafuta? Nikamwambia sijamtafuta. Akasema basi poa, mimi kwa sababu na mambo mengi hapa na B2K tunaweza kumalizia project zetu. Ndo akanikabidhi ile cheni. Yeah.
Kwa alikupa kama zawadi.
Yeah, alinipa tu kama zawadi tu. Yeah. Aliguswa na swala langu la kumtafuta baba mpaka sasa hivi ya hivyo.
Na umewahi kufuatilia kujua labda cheni alokupa ni ya thamani gani?
Yeah, nifuatilia bro, nifuatilia. Sio rahisi sana mtu kukupa zawadi kama ile. Yeah, ni kama ni milioni 10 nahisi.
Milioni 10 ndio thamani ya cheni ambayo Vanilla alikupea.
Yeah. Yeah bro. Mwenyewe nilivyouliza unajua sikuamini brother. Nishangaa sana kwamba inakuwaje wamenipa cheni ya ina thamani kiasi hichi.
Hiyo cheni ndio hiyo ulovaa?
Yeah, ni hii hapa nivalisha hii hapa na kuna nyingine nimeacha nyumbani hapa.
Alikuvisha cheni mbili, alikupea cheni mbili na maana.
Yeah.
Kwa nini alikupa zote mbili?
Kwa sababu zile pale zinauzwa zote mbili, zinauzwa mbili. Yeah, kuna hii hapa inatangulizwa inakuja na ile pale inakuwa chini yake. Yeah.
Kwa hiyo zote mbili ndio ulienda kuuliza ukaambiwa kwamba thamani yake ni milioni 10.
Milioni 10 bro.
Na mimi nijua zawadi ndogo tu ya kawaida bro, nishangaa baada ya kuja kuuliza. Na pia si vaivai sana bro, sio kanikata shingo watoto wa mbwa, unajua. Kwa sababu hiyo milioni 10 bro, so simple. Yeah, so simple sana yani. Yeah.
Unahisi kuna wasanii wamegombana majuzi juu ya milioni 10. Wewe kuna mtu amekupa kitu chenye thamani ya milioni 10 na msanii kama Vanillah. Kuna watu ambao wanadhani kwamba wasanii wa Bongo kama akina Vanillah kwenye upande wa maokoto bado wanajitafuta sana. Wewe unaona kipi ambacho kilimpa kiburi cha kufanya kwamba cha kuamua kwamba ngoja akupe kitu chenye thamani kiasi hicho?
Ile sio kama yani ilimpa kiburi, yani vile tu alinielewa afu nilivyomuelekeza akajua udogo ana uhitaji, ana shida. Yeah, na akaona niko mazingira yake, familia yake kwa upande wa B2K, akaona mbona kama familia yangu tu, ngoja nimpe cheni. Yeah. Kwa hiyo ni kama aliguswa tu na swala langu. Ndio maana akanipa ile cheni.
Baada ya kusikia kwamba thamani ya cheni uliopewa ni milioni 10, hukupata labda ile tamaa ya kwamba ngoja niuze nipewe kibunda changu ninyooke?
Hamna, kwa sababu Vanillah, ukisema Vanillah ni mtu mkubwa bro, afu mimi namkubali. Yeah, ni mtu mwenye jina. Kwa hiyo akikupa kitu kikiuza unakuwa kama umepoteza yani. Yani umepoteza ile history. Mimi nataka nibaki nayo bro, hata siku yoyote akija kuniona nayo anaona dogo kumbe mtunzaji. Yeah, siwezi kuiuza. Hata niona shida yoyote. Yeah.
Kwa hiyo siku hiyo umekutana na Vanillah location na B2K ndio ilikuwa first time unakutana na Vanillah.
B2K, yeah, ilikuwa first time nakutana na Vanillah. Yeah, ilikuwa ndo mara ya kwanza.
Na ulivyokutana naye location, wewe ulimuona ni mtu gani, ni mtu aina gani?
Amechangamka sana, ni mtu wa utani, mtu wa take care muda wote, anapenda sana hilo neno lake take care, take care, kila kitu take care. Amechangamka, yuko na vibe sana. Yeah.
Huwezi labda kutumia hizo njia za kumtafuta baba yako kwa kupitia labda wasanii ambao umepata connection nao, labda kama hivyo umesema B2K ni mwanao, lakini Vanillah ndo tayari ishakuzawadia kitu, amekuwa kama familia yako. Hujawahi kufikiria labda hivi ninavyolalamika kwamba namtafuta father, ngoja nipitie, au labda anaweza kunisaidia?
Siwezi kufanya hivyo, nitumie msanii labda kumpata babangu, kwa sababu kikubwa baba yeye anajua na mtoto. Na mimi mtoto wake nishakuwa mkubwa. Kwa hiyo nitamtafuta kwa njia yoyote ile, unajua. Yeah, siwezi nikatumia wasanii, nitawagombanisha mwisho wa siku, kumbe baba hataki labda watu wajue wasanii kama hivyo, ni hataki washiriki kwenye hilo. Kwa hiyo wakishiriki kwenye hilo nitawagombanisha. Kwa hiyo one day Faza sasa hivi najua yupo kwenye stress, lakini na uhakika kuna siku atanijibu.
Mara ya kwanza tulivyozungumza kwenye ile interview kuhusiana na ugomvi wa Marioo na Chino, wewe pia ulisema umemind sana Chino kwa kitendo alichokifanya, kwa upande wako ilikuumiza sana na ulitaka kuonana na Chino, una namna ungemfanya kwa kauli yako, lakini baadaye imekuja kusikika kwamba wameyamaliza, wameyaweka sawa. Kwako hili ulipokeaje?
Kwangu nilipokea kwa kuona kwamba kama wameweka sawa basi Chino alijishusha. Kwa hiyo niliona kama ameleta respect upande wa babangu. Yeah, kwa hiyo nilifurahi, lakini sio sana kwa sababu nishaona tayari Chino kuna design ya respect amepunguza upande wa babangu mimi. Kwa hiyo nilivyoona hivyo basi nikafresh, nikaona ngoja niache tu aendelee. Yeah.
Sasa hivi ukipata nafasi ya kwenda pale labda kujiunga na Bad Nation kama familia yako, Chino utakuwa naye vipi? Atakuwa ni mwanao au ndo utaki shobo?
Atakuwa kama familia tu, kikubwa kazi, unajua kikubwa kama tuna kazi, kila mtu ana kitengo chake cha kufanya kazi, basi apambanie, lakini tutakuwa na connection kwamba labda tuna maongezi sana kama hivyo, na haitakuwa hivyo yani.
Wiki hii zimetoka ngoma nyingi sana. Imetoka video ya Away ya Marioo na Harmonize. Imetoka pia ngoma ya Body ya watoto wa Kings Music, wasanii wa Alikiba, Tommy Flavour na Vanillah. Imetoka pia ngoma ya Dharau ya Ibra wa Konde Gang akiwa na CEO wake Harmonize. Imetoka ngoma Jux, imetoka Zawadi ya mwanadada Nandy. Natamani kujua kutoka kwako katika zile ngoma zote ambazo zimetoka wiki iliyopita na wiki hii, ngoma gani ambayo kwa sasa unaisikiliza zaidi?
Ya Harmonize na Marioo.
Harmonize na Marioo, Away.
Ya nawe ya.
Kwa nini?
Kwa sababu ndo yani Harmonize ni msanii ninayemkubali. Ya, afu Marioo ni babangu, kwa hiyo lazima niwe na appreciate kazi anazofanya. Yeah.
Lakini mle ndani unaona nani kamfunika mwenzie kati ya Harmonize na Marioo kwenye Away? Kwenye audio kwanza.
Hiyo inaeleweka kabisa, baba amemfunika Harmonize. Japokuwa namkubali Harmonize ni mkali, lakini kwa baba pale bwana apindui. Yeah.
Okay, na kwenye video?
Na kwenye video pia. Yeah. Si hatufeli bro. Yeah, kwa hiyo baba ni mtu anayejiongeza sana, anafanya kitu cha tofauti unajua. Hata kwenye ile video ukiangalia amefanya kitu cha tofauti. Yeah, ukiangalia mwenyewe tu utapata majibu mle ndani amemfunika mwezie.
Wameua kweli kweli.
Yeah, ameua sana.
Okay. Kwa hiyo Stopa, natamani kusikia kama wewe kweli ni mtoto wa Marioo na unafuatilia mziki wa baba yako na Bongo Flava kwa ujumla. Nataka pia nijue hili. Hivi unajua sign ya Marioo katika kila wimbo kabla hajaanza huwa anafanyaje?
Shi? Yeah.
Hiyo ndio sign yake.
Yeah, kuna hiyo na Aru, yeah, ndo saini zake.
Kuna mmoja umesahau pia.
Badi, yeah.
Okay, natamani kusikia sign ya Harmonize.
Yani anakoa tu. Yao yao.
Na natamani kusikia sign ya Alikiba.
Alikiba, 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 Alikiba. Ah, ile pale melodi yake mimi ndo yanishinda ile.
Hebu jaribu tu.
Ah. Ile pale mimi itanishinda tu kwa sababu tayari bro sasa hivi na hitilafu kidogo ya mafua, kwa hiyo yeah, siwezi.
Ya Jaiva.
Jaiva awe.
Awe ndo Jaiva.
Yeah.
Okay. Mimi nakushukuru sana. Kama una kitu ambacho ungependa kushare na Tanzania, unaweza kuambia.
Ah, kikubwa bro, mimi nahitaji watu support yao, ya. Support yao. Yeah, Insta natumia Stopper Benz, TikTok Stopper Benz, YouTube Stopper Benz, kwa hiyo wakitumia jina hilo wananipata sehemu yote ile. Yeah, kikubwa nahitaji support yao ya hivyo.
Umetuambia cheni ya milioni ngapi?
Milioni 10.
Asante.
Vipi bro, uamini? Uamini vipi sabla zangu utaiona wapi sasa?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.